Matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wilayani Chunya ni kati ya mambo yanayokuwa kwa kasi wilayani humo. Halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa msaada wa shirika la kimataifa la UNICEF imeanza kuchukua hatua za maksudi kuwajengea uwezo wadau muhimu katika kukabiliana na matukio haya ya ukatili wa kijinsia. Afisa maendeleo ya jamii wilayani Chunya, Teresia Mwendapole, anatoa takwimu za ukatili wa kijinsia katika kikao kazi cha kuwajengea uwezo waandishi wa habari juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wilayani Chunya.
Halmashauri ya wilaya ya Chunya tuna wadau wetu muhimu ambao ni UNICEF ambao wameamua kutusapoti, kutusaidia. Wameweka fedha zao ili tuweze kusaidiana kutatua masuala haya ya ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto. Kama tunavyojua kwamba ukatili wa mtoto wa kike upo kwa kiasi kikubwa sana. Kati ya watoto watatu wa kike, kati ya watoto 10 wanafanyiwa ukatili. Na ukatili mkubwa ni ukatili wa kingono na ambao umekithiri sana kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya. Na kwa mwanamke ukatili mkubwa uliokithiri ni swala la kutelekezwa. Wanawake wanazalishwa, wanatelekezwa, na watoto pia wanafanya nini? Wanatelekezwa kwa sababu tu halmashauri yetu iko juu kwa masuala ya uchimbaji. Kwa hiyo kwa takwimu tu kwa kipindi cha mwaka 2017-18 tumekuwa na watoto wa kike katika baadhi ya maeneo waliofanyiwa ukatili huu wa kingono wa kubakwa, watoto 19, na watoto hao wengi ni chini ya miaka 10. Watoto wengi wa kike wanaobakwa halmashauri ya wilaya ya Chunya ni watoto wa kike. Na wanaolawitiwa tumekuwa na watoto wawili ambao wamefanyiwa ukatili wa kulawitiwa, na unakuta kuna mtoto mmoja pia alikuwa ni mtoto wa miaka 5 lakini alifanyiwa ukatili huu wa kulawitiwa. Na vipigo pia vinafanyika kwa watoto, unakuta wakina mama wanawapiga sana watoto wao. Kwa jumla ya matukio haya yote ni 22. Haya yanajumuisha ubakaji, kulawiti watoto, kutelekeza, kuwapiga watoto, vipigo mbalimbali. Wazazi wamekuwa wakiwapiga watoto, lakini pia walimu.
Baadhi ya wanahabari waliopata fursa ya kuongezewa weledi juu ya matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wanaelezea uzoefu wao juu ya matukio ya ukatili wa kijinsia na kuitaka halmashauri ya wilaya Chunya kupeleka zaidi elimu kwa wanajamii.
Ni halmashauri chache ambazo zinaona kushirikisha wadau muhimu kama wanahabari, kama tunavyofahamu mchango mkubwa wa wanahabari katika kuibua changamoto mbalimbali za kijamii. Na leo ilikuwa inazungumziwa masuala yanayohusu ukatili wa kijinsia, na kama tulivyopata takwimu kutoka kwa maafisa ustawi wa jamii kuwa Chunya imekuwa ni miongoni mwa wilaya ambao ziko juu kwenye kesi nyingi za matukio ya ukatili wa kijinsia. Sasa changamoto kubwa zilizopo katika maeneo ya vijijini ni nyingi, na pengine zinatokana na uelewa mdogo wa wanajamii hasa kuhusiana na changamoto za masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini tuseme kwamba yawezekana pia wananchi wengi hawaelewi dhana halisi ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa elimu ambayo inafanyika sasa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanajamii inaweza kuleta chachu na inaweza kuibua mambo mengi sana ili kuona kwamba sasa elimu inatawanyika. Ikumbuke kwamba katika serikali ya kijiji kuna halmashauri ile ya kijiji ambayo inakuwa na wajumbe 25, na ile halmashauri ina kamati mbalimbali. Iko kamati ya huduma za jamii, iko kamati ya mipango na uchumi. Kwa tunaamini kwamba ile kamati ya maendeleo ya huduma ya maendeleo ya jamii inaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye swala hili, kwenye kukomesha haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa sababu hiyo sasa ile kamati inahitaji ijengewe uwezo wa kutosha kama ilivyoainishwa kwenye sheria uwepo wake, kwa sababu sasa hivi mzigo mkubwa unabaki kwenye ngazi ya halmashauri na ngazi ya mkoa, na wakati mwingine unarudi kwenye wizara.
Naam, katika kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia kunakuwa na changamoto nyingi. Katika jamii huko vijijini huwa wanaona ni bora wamalize kifamilia kwa sababu wanaona kama kisheria kunakuwa kuna athari nyingine zaidi kubwa zaidi. Kwa mfano, familia moja binti yao anapata mimba akiwa na umri mdogo. Wanapoenda kuripoti kwenye sheria, yule aliyempa mimba anachukuliwa hatua na akifikishwa mahakamani anafungwa miaka 30. Lakini binti yao anabaki bila msaada na familia zingine wanamfukuza nyumbani. Ile binti anakwenda kwenye ukahaba au bamedi, lakini anapokuwa amejifungulia mtoto kwa sababu pia hana matunzo, anakuwa ni mtoto wa mitaani. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto nyingine.
Lakini familia nyingine unakuta wanakubaliana na yule aliyempa ujauzito binti yao japokuwa na umri mdogo na kumlazimisha waoe. Kwanza wao wanapata chochote sababu wanalipa mahali, lakini vile vile pia yule binti na mtoto wanakuwa wanapata matunzo sababu baba wa mtoto yupo mtaani na anaendelea kutoa matunzo. Sasa hii inakuwa ni changamoto ambayo inakinza sheria. Jamii nyingi inaona ni afadhali imalize swala hili kifamilia kuliko kwenda kwenye sheria. Ndio sababu nilikuwa napendekeza kwamba maafisa ustawi wa jamii waangalie namna ya kuwasaidia hawa mabinti wanaokuwa wamepata mimba, wamefanyia ukatili na kushindwa kuendelea na masomo, ili baada ya kuwa wamejifungua watoto wapate matunzo, baada ya wakati yule mtu aliyesababisha ule ujauzito amefungwa gerezani. Maana kwa kumwacha huyu binti tunakuwa tumezalisha tatizo lingine kwamba tunakuwa tumepata bamedi, tumepata mtoto wa mitaani, lakini hapo hapo tumepata na mfungwa.
Kwa jina naitwa Asha Athumani, natokea Mbeya Highlands FM Radio. Kiukweli nashukuru sana kwa mafunzo haya mafupi ambayo tumeyapata kutoka katika wilaya ya Chunya. Imeonekana kuna changamoto kubwa sana sana ya vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa wanawake pamoja na watoto. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba bado wananchi wengi hawana elimu ya kutosha, bado wananchi wengi wana imani potofu kwamba anaambiwa na watu wa lambalamba ama aidha waganga, akilala na mtoto atapata utajiri, kitu ambacho tumeshuhudia afisa wa ustawi wa jamii kazungumzia hicho kitu. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiomba kwa serikali iongeze nguvu sana kupeleka elimu zaidi kwa jamii ili kuweza kutokomeza masuala mazima ya ulawiti na ubakaji kwa watoto pamoja na wanawake, kwa sababu ni changamoto kubwa sana ambayo imeonekana kwa huku Chunya. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni elimu, na serikali iongeze nguvu na jitihada zaidi za kutoa elimu kama ambavyo nimesema. Kwa kweli ni tatizo kubwa sana kwa huku wilayani Chunya.
Kutoka hapa wilayani Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.